Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tutaingia katika hadithi inayosema wa ani nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi imetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika yake Bwana Mtume anasema, man akhadha min turabil qabri, mtu yoyote atakayechukua mchanga wa kaburini, hala dafni, wakati ule wa kuzika, unapozika maiti kisha ukauchukua ule mchanga wake, biyadihi, ukauchukua kwa mkono wako, waqaraa alaihi, kisha mtu huyo akausomea mchanga ule Suratul Qadri, ukausomea inna anzalnahu fi lailatul qadr adada sab'a marrat, mchanga ule ukausomea mara saba. Wajaalahu ma'al mayyit fi kanafihi, kisha mchanga ule ukauweka katika kichwa cha maiti kule mbele juu ya kaburi, au fi qabrihi, au mchanga ule ukauweka juu ya kaburi, basi lam yu'adhibu dhalika almayyit fil qabri, maiti huyo hatuadhibiwa kaburini. Ukichukua mchanga ule wakati mnazika pale, ukachukua mchanga ule pembezoni mwa kaburi, kisha ukausomea inna anzalnahu fi lailatul qadr mara saba mchanga ule, kisha ukauweka pembezoni mwa kichwa au pembezoni mwa kaburi lake au juu ya kaburi lake, basi maiti huyo hatoadhibiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili maiti asiadhibiwe, chukua mchanga kaburini, kisha usomee inna anzalnahu mara saba, kisha mchanga huo umwage katika kaburi la ule maiti. Mwenyezi Mungu hatomwadhibu maiti huyo. Hizo ni hadithi ambazo zinapatikana kwenye kitabu chetu hichi, Kitabul Musabbiati. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.